Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliona pete ya dhahabu kwenye mkono wa mtu mmoja mwanaume. Kwa hivyo akaivua na kuitupa na kusema, vipi mmoja wenu anachukua kaa la moto na kuliweka mkononi mwake? Baadaye ilisemwa kuambiwa yule mtu baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuondoka, alichukua pete yako na unufaike nayo. Akajibu, hapana, wallahi katu sitachukua wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameitupa. Irbad bin Sariya radhiallahu anhu ameeleza kuwa siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya swala ya asubuhi alitoa mawaidha ambayo yalisababisha macho kutokwa na machozi na nyoyo kutetemeka. Akasema mtu mmoja, hakika haya ni mawaidha mwenye kutuaga, kwa hivyo unatuhusia nini ewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akajibu, ninakuhusieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah na kumtii na kusikiliza na kutii wale watakaokuwa na amri kwenu, yani maamiri wenu, viongozi wenu, hata kama atakuwa ni mtumwa mwenye asili ya Kihabeshi, kwani kwa hakika atakayeishi miongoni mwenu ataona tofauti nyingi. Na juu yenu tahadharini na mambo ya uzushi katika dini, kwani hayo ni upotofu. Kwa hivyo yeyote kati yenu atakayeyaona, atakayediriki kuyaona hayo, ni juu yake kushikamana na sunna zangu, mwenendo wangu na sunna za makhalifa wangu waliowema waongofu, yashikeni hayo kwa magego. Allah Subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an takatifu, na kwa hakika wale warukao mipaka pakarudia pao patakuwa pabaya, Jahannam wataingia, nayo ni matengenezo mabaya kabisa. Ndivyo hivyo itakavyokuwa, basi waonje au wanywe maji ya moto na usaha na adhabu nyingine za namna hii nyingine. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu amesimulia, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, mnapomsikia muadhini rejeeni anayoyasema na kisha niswalieni, kwani kwa hakika yule anayeniswalia mara moja Allah humswalia mara 10. Kisha muombeni Allah anipe wasila, ambayo ni daraja katika janna ambayo inamstahili mtu mmoja tu kati ya waja wa Allah, na ninatarajia kuwa nitakuwa mtu mmoja huyo. Kama mtu yoyote ataniombea wasila, anapata uhakika wa utetezi wangu. Anas bin Malik radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, dua itakayoombwa baina ya adhana na ikama katu haikataliwi. Masahaba akauliza, tuombe nini ewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akajibu, muombeni Allah afya ya hali njema duniani na akhera. Abu Hurairah radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, sadaka ni wajibu kwa kila kiungo cha binadamu kwa kila siku ambayo jua linachomoza. Kisha akasema, unapopitisha uadilifu baina ya watu wawili ni sadaka. Unapomsaidia mtu kupanda juu ya mnyama wake au kumnyanyulia mzigo wake na kumwekea juu ya mnyama wake ni sadaka. Akaongeza, na maneno mazuri ni sadaka, na kila hatua unayopiga kwenda kuswali ni sadaka, na utakapoondoa udhia kutoka kwenye njia pia ni sadaka. Abu Hurairah radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu ambaye baada ya kuswali anabaki kusubiri swala nyingine ni mfano wa mpanda farasi mwenye farasi anayekwenda kwa kasi, anayemkimbiza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, naye yuko katika ribat kubwa ambayo ni ulinzi wa mipaka ya Kiislamu, ikiwa na maana ya kuwa yeye anailinda jamii ya nafsi yake na kutokana na nafsi na shetani.